Kwa nini Yesu alikuja duniani? Bwana asifiwe. Kwa nini alikuja duniani? Tutasoma mimi pamoja na wewe katika kitabu cha Luka mlango wa 9 mstari wa 6 na wa 7. Tunataka tuone tu kusudi la Yesu kuja ulimwenguni. Na wageni wetu ambao wametutembelea mara ya kwanza, Bwana awabariki. Mkienenda kwenu mtapeleka salamu zetu. Asifiwe. Tunapoangalia hili neno kusudi la Yesu kusaliwa, kusudi lake kusaliwa, sio tu kusaliwa, lakini alikuja duniani asaliwe na mwanadamu, ayaonje mateso kama mwanadamu, apitie mapito ya uchungu kama mwanadamu, na ili aubebe uzito na uchungu ambao mwanadamu anaubeba. Kwa nini asaliwe na mama Mariamu? Kwa nini ajapokuwa ni Mungu asaliwe na apitie stage ya kusaliwa na akuwe kama mtoto na afanyiwe ibada za Myahudi za mtoto, ili aelewe udhaifu wetu na ili aelewe njia tunayoipitia jinsi ilivyo mzito, na ili awe kwa njia ya Roho Mtakatifu akiomba kwa ajili ya maisha yetu. Mstari wa 6 unasema kwa ajili yetu. Amen. Na huyu mwingine anasema for unto us a child is born, unto us a son is given. Kwa hivyo kusudi kubwa la yeye kutolewa, alitolewa kwa ajili yetu. Bwana asifiwe kanisa. Akasaliwa kwa ajili yetu, akatolewa kwa ajili yetu, na ili katika maisha tunamoishi tuwe na ushindi ndani ya Kristo, ushindi ndani ya Kristo, tuwe na nguvu wakati ambapo udhaifu unatujilia, kwa sababu alisaliwa kwa ajili yetu na akapeanwa kwa ajili yetu, sio kwa sababu ya kusudi lingine lolote. Aliachiliwa ulimwenguni ili aje awe jawabu ya maisha yetu. Wengine wanafikiria mambo mengi. Yesu alizaliwa, kwa nini alizaliwa na Mariamu? Kwa nini alizaliwa pale Yerusalemu? Kwa nini alizaliwa Bethlehemu kwenye zizi la ng'ombe? Alizaliwa vile ili mtu yeyote akijiona yeye mwenyewe asijione hana umaana wowote. Ila kuna mapito yeyote ambayo unapitia. Ukiangalia mwana wa Mungu kusaliwa kwenye hori la ng'ombe, na ni mwana wa Mungu, ni mfalme wa amani, ni Bwana wa milele, ni mshauri wa ajabu. Wakati ambapo unayatazama maisha yako yanaweza badilika kwa sababu ya Kristo kusaliwa ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Wengine ndio wana historia, nilisaliwa na fulani kwa majina ya familia, wengine wana majina makubwa, lakini wengi hawana majina. Hata maeneo ambayo wamesaliwa hawana majina. Lakini Kristo alisaliwa abadilishe maeneo ambayo haikuwa na jina, maeneo ambayo haikuwa na ukuu, maeneo ambayo haikuwa na sauti ya watu wakubwa, na ili watu wainuliwe, kwa sababu aliposaliwa hakuishi maisha yale ya horini, hakuishi pale tu kaburini, hakukaa pale msalabani ametundikwa, hakuishi na watu wakimtafuta kumuua, hakuishi na watu kama Yudasi msaliti aliyetimisha neno, lakini alisaliwa huyu Yesu. Tukimtazama jinsi alivyosaliwa na jinsi alivyoendelea, Na jinsi alivyomalizia pale msalabani, hata kwa kifo na kutoka ndani ya kifo siku tatu, akasema yote yameisha. Hii inamaanisha hakuna maisha ya mwanadamu yeyote ambayo yanaweza ishi kwa kiwango kimoja. Nimetazama nikaona kwa ajili ya Yesu hatukuwa na jina. Nikikupeleka mahali tulizaliwa, nikikupatia hiyo picha ya mahali ambapo tulizaliwa, ni mbali na dunia. Amen. Hata saa hii naona watu wanasherehekea na kweli, hata na sisi tulikuwa tunaongoja kusherehekea majira kama haya. Lakini ujue kwa sababu ya ile hali Yesu anabadilisha, analeta ufalme unawekwa mabegani mwetu. Bwana na asifiwe. Yeye ni Baba wa milele, anabadilisha majira. Bwana asifiwe. Kwa kweli alibadilisha. Hakuna yale majira hawezi badilisha. Na hakuna yale majira utakaa useme hapa hatuwezi pita. Bwana asifiwe. Naangalia miaka kama ya 89 na 90 huko, tukiwa bado kule nyumbani, tukienenda kutafuta ngano ambazo zimebaki kwenye mashamba makubwa ya ngano, tukitafuta mahindi ambazo zimebaki. Watu wanasema kuhura kireio, kutafuta zile zimebaki. Nikiangalia siku ya leo na vile mahali tumelelewa, hatukuwa na nguo. Majira kama haya ni kiraka inawekwa ile mpya, kiraka. Chapati ni nyinyi mpige keleo. Mahali zimebaki kule kwa mashamba, aidha zilianguka ama zile fupi ambayo harvest haitasifikia. Mutafute, mkongoe, mkuje, mpulize vizuri iwe safi. Na hiyo ndio itasiagwa na itakandwa na hiyo kilo moja. Mafuta nyinyi, nashukuru Mungu, labda mlizaliwa tauni mna majina. Yesu anaweza badilisha. Huyu Yesu huyu anaweza badilisha. Mafuta ni ile kidogo ikatwe kidogo, iwekwe kwa kikombe ya mabati. Hiyo hamukukuta kikombe ya mabati, hamukukuta hiyo, mlikaa town. Bwana asifiwe. Iwekwe pale kando kando ya meko, makaa ifurutwe, iwekelewe hapo. Mlikuwa mnaongeza nini? Maziwa. Hey, hiyo mafuta mnaongeza maziwa. Kwa nini mnaongeza maziwa? Ili isiishe haraka. Economy. Bwana na asifiwe. Baadaye manyoya ya jogoo ilikuwa ya maana sana, maana mnatoa ile mrefu, ile ya nyuma mrefu. Mkishatoa ile ya nyuma mrefu, sasa kuna moja anagaragarisha, na mnasikia hiyo ni ngano mahali tumeitoa, na moja anatumbukiza kwa hii kikombe, maana bado inachemuka, anapaka kama blue band, lakini ni mafuta inawekwa chapati hivi. Amen. Ikiiva vizuri unafikiri itakuwa namna gani? Ni ngumu. Ikirushwa vizuri inaweza kata wewe. Lakini tulikuwa tunakula kama tano hivi. Hiyo ni kidogo. Kama tano ni kidogo. Bwana asifiwe. Huyu Yesu anaweza badilisha. Na ndiposa tunaposema kusudi lake ni kubadilisha. Kusudi lake Yesu ni kubadilisha. Bwana asifiwe. Nakumbuka siku moja ndugu yangu aliye mbele zangu, mama anakanda na yeye ndiye alikuwa kasi mzuri, ilikuwa yake kupaka. Mnajua hiyo manyoya ya kuku. Yeye anapaka. Naye mama anakanda na mimi ikipakwa ninatoa. So kazi ya watu watatu. Bwana tusaidie. Mwana wa mfalme anakaa kama mfalme. Lakini naona nyinyi mmekuta chapati. Amen. Naona nikiangalia wengi naona EX haikuwa na shida, mafuta ile kubwa kubwa haikuwa. Na kwa hivyo ukiangalia siku ya leo, wale ambao labda mnaona mambo ni mazito, Nataka niwanenee, msife moyo, nyinyi ni wana wa mfalme. Nyinyi ni wana wa mfalme. Bwana na asifiwe. Kama jana tumeingia kwa baba dogo, ati anatuambia yeye na mke wake ili wapinduke. Walikuwa wanaamshana kwanza ili wapinduke wakiwa kwa kitanda. Nikaangalia, nikaangalia, nikaona kweli kwa Kaimao, kwani hata nyinyi mlikuwa mahali tulikuwa. Wanaambiana, hoi hoi, amuka amuka, shika blanketi vizuri. Huyu anashika, nikupindu, ni usiku, nikupinduka. Maana mmoja akipinduka, maji, mvua imenyesha, maji yataanguka kwa kitanda. Kwa hivyo wanataka wapinduke ina mistake, apinduke mbele ya mwingine, si anapinduka, maji inaingia katikati, watalala. Bwana na asifiwe. Na mama ndugu akasema ati wamejifunika na karatasi na blanketi. Fikiria hiyo joto, fikiria hiyo joto, maana blanketi zinatoa vapor. Lakini angalia karatasi iko juu. Huyu Yesu anaweza badilisha. Haleluya. Hata ni sisi tulifungua nyumba ya baba Ndung'u na mama Ndung'u. Nyumba kama ya Muhindi, iko na kila kitu ndani. Kumbe nyinyi ni Wahindi sasa, ni ngozi tu, lakini moyo ni Muhindi, ni Mudhungu. Bwana na asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ndani ya huyu Yesu, usiangalie shida ya leo. Usiangalie ile shida ya leo. Usigive up kwa sababu ya ile shida ya leo, maana haujui ni njia gani itatumika kukuinua siku ya kesho kama una Mungu. Haleluya. Bwana atusaidie kushikamana na huyu Yesu. Anaweza badilisha tu kagari. Na unakuja hivi. Ukifika hivyo unabeba mwalimu wa jasho, unabeba baba Shiro huyu wa jasho na mama Shiro. Haleluya. Na watu wa jasho mpate tugari, si gari tugari tuishi. Kwa sababu huyu Yesu anabadilisha. Amen. Nilikuta msemo wa kwetu ambao nilipigana nao sana. Nilikuta msemo ya kwamba gari ikiingia kwa boma hivi imulike na mataa. Hata walikuwa wanasema inamulika kila kitu, inasema kila kitu hapa nitabeba na baadaye itakuwa nyumba ya kuku. Mimi nikakataa hiyo msemo. Walikuwa wanasema kwetu kulikuwa na hiyo proverb. Proverb, unaona vile gari inaingia usiku ikiwa na mataa. Na huo msemo ulikuwa na mmoja wa wale wazazi wetu katika hiyo familia, ati ikikuja tu imulike hivi na mataa, inasema kila kitu, hata mahali nimepakiwa itauzwa, nikitengenezwa baadaye niishi. Asifiwe. Ambia neighbor, tukiwa na Yesu, misemo na laana na vipimo tunaondolewa, kwa sababu ni mfalme wa wafa na enzi yake inadumu milele. Mungu akikuinua si kama mwanadamu. Mwanadamu atakuinua na atapiga kelele. Si watu wamechoka na president wanasema ashuke, na ni wao tu walimchagua. Bwana natusaidie. Wanadamu wanaweza kukuinua na wachoke na wewe, lakini mmoja tu, Yesu aliyezaliwa kwenye holini mwa ng'ombe, akasikia vile harufu iko hapo. Unafikiria hiyo harufu ya mfalme wa wafalme na amezaliwa kwa hori, alikuwa anasikia harufu ya manyazi, maana hakukuwa na vitu. Na unasikia sasa mahali alizaliwa ni ng'ombe zinanuka mahala pale. Bwana na asifiwe, Bwana asifiwe. Ambia neighbor, nina Yesu. Maisha yangu usinione hivi niko leo. Amen. Na asikulinganishe na kile anaona leo, kwa sababu ukiwa na Yesu anaweza badilisha kila kitu. Bwana na asifiwe. Kusudi kubwa la Yesu kuzaliwa, yeye mwenyewe ni afanye mapenzi ya Baba. Kama unaandika, si unaandika hiyo. To do the will of the Father. Hiyo ni moja. To do the will of the Father. Number two, to save sinner. To save sinners. Number three, nakimbia, to bring light to a dark world. To bring light to a dark world.
Number 4, to be made like his people. To be made like his people. Afanyike kama watu wake. Number 5, to bear the witness to the truth. Hiyo number 5, to bear the witness to the truth. Na ya mwisho, to destroy the devil and his work. Umeona alizaliwa afanye mapenzi ya Baba. Alizaliwa akomboe mwenye dhambi. Alizaliwa awe mwangaza, awe mwanga katika ulimwengu ulio na giza nyingi. Na tukaona ya kwamba alizaliwa ili atengeneze watu wafanane na yeye. Wanalia, wanalia, ndio uchumi, uchumi, uchumi. Wewe usilie. Amen. Usilie, maana mtu anaweza kukulilisha. Unaweza kuta mtu wewe unalia na yeye akisikia unalia analia, na saa hiyo analia hakuambii ni nini ameweka kwa account. Amen. Mwingine mnalia na yeye anakuambia uchumi ni baya. Wewe ni baya. Na saa hiyo anasema uchumi ni baya. Hakuambia account yake iko na nini. Bwana asifiwe.
Nategemea
Huyu Yesu alizaliwa ili afuje fuje kazi zote za shetani katika maisha yetu. Na kusudi lake kuja ni atuletee mwangaza. Mimi nikiangalia maisha yangu, si yako, maisha yangu, mahali mimi nimetoka, naona kwa kweli kujuana na Yesu ni kujuana na mwangaza. Bwana asifiwe. Unaona mtoto alikuwa anazaliwa Kuresoi, anaoa, anaolewa bila kujua Molo Town. Na ni mahali kama kilomita 20, 27 ama ikienda sana 30. Bila kujua town. Anazaliwa, anasoma secondary hapo, ilikuwa inaitwa Mwaragania, primary Mwaragania, nursery Mwaragania, anaoa hapo hapo, anapata mtoto bila kuenenda town ya Molo ambayo ilikuwa ni almost 20 to 30 kilomita. Mahali pa kutembea mguu. Amen. Kwa hivyo mimi ninajua mwangaza. Ukiwa na Yesu una mwangaza na hauna limitation. Na haijalishi umezaliwa na nani na wapi. Amen. Haijalishi wewe, Bwana anaweza badilisha.
Amen.
Na kupatia hivi neno, hakuna mahali ambapo Yesu hawezi badilisha. Salimia neighbor, mwambie unaonaje? Hatukuwa na jina. Amen. Lakini leo Mungu anabadilisha. Na bado tunasonga mbele. Huyu Yesu anabadilisha na bado tunasonga mbele. Bwana na asifiwe. Majina mengi tuliyaitwa, lakini kumbe majina yale tuliitwa ili tuone vile Yesu anavyoweza kufanya. Juzi tumekuwa na my brother Baba Mary. Saturday tukaenda pale Bagon kufungua nyumba ya kijana mmoja tulizaliwa na yeye kule. Sasa huyo ndio alikuwa rafiki yangu sana huyo kijana. Na tukiangalia nyumba ati alikuwa amejenga nyumba ya pesa ngapi Kristo? Saturday sio hii, ile nyingine. Saturday ile nyingine. Tukafungua nyumba ya 5 billion, million, 5 million. Nyumba beside na uwanja sijui ni 1.6. Uwanja ilikuwa ni 1.6. Na ukuta hawakutuambia, maana ni mahali pameinama hivi. Ameweka ukuta mbili. Nikaangalia nikafikiria, na huyu kijana mimi ndio nilikuwa nampatia sweta. Amen. Sweta tu. Na ni ile nimefaa imezeeka ya shule. Patia yeye. Kumbe Mungu anaweza badilisha. Haleluya. Tukitembea mimi na yeye, sasa ilikuwa ni rafiki na rafiki. Lakini kumbe Mungu anaweza badilisha. Amen. Hakuwahi vaa sweta ya shule, ni ile umevaa imeisha unampatia. Sasa mambo na viatu, hiyo ni historia. Siku moja tulikuwa tumetengeneza moja kiatu ya mwenyere. I know wengi wanajua mwenyere. Mwenyere ni ile miti inakatwa majani wakati watoto wanaenda mashindano, wanafungilia huko kwa kiuno. Nikamwambia my brother, tunaweza tengeneza kiatu.
Na yeye kwa sababu alikuwa mbele yangu kidogo akaniambia tunaweza. Tukatafuta mtu wa mienyere. Amen. Haleluya. Na tukatafuta zile tiles za kitanda hii, mnajua ile vitanda zilikuwa za tile. Zile sasa zile zimeisha, nikamwambia tafuta hizo. Tukatafuta tukaunda kiatu. Chini ni mwenyewe, juu ni tiles. Haugetushika. Tukitembea kwenda kusherehekea Jamhuri. Bwana asifiwe. So huyu Yesu ni mwangaza. Ametutoa mbali. Ni giza gani unaona kwa maisha yako? Ni giza gani unaona kwa maisha yako? Uliza neighbor, ni nini unaona mzito? Ni nini hii ambayo unaona mlima? Bwana asifiwe. Huyu Yesu anaweza badilisha. Ati my friend, 5 million amejenga nyumba. Amen. Na wewe Mungu anaweza tembelea wale watoto wako. Usiwalaani. Haleluya. Usitoe mdomo ya kulaani wale watoto wako. Hata kama maisha ni mazito, wabariki watoto wako. Amen. Na hata kama maisha yatakuwa mazito namna gani, usilaani mume wako, usilaani mke wako. Usiangalie maisha ya leo vile yalivyo. Wewe bariki maisha yako, maana Yesu aliyezaliwa kwa holini ndiye mfalme wa wafalme. Hivyo ndiyo kusudi ya Yesu kuzaliwa. Uliza neighbor, unaonaje? Alipozaliwa kuna maneno mawili ambayo alituachia John 13, John 13 from verse number 35, 34, 35. John, hayo maneno mawili ndiyo aliyotuachia. Alipozaliwa akatuachia hayo maneno mawili. Na haya maneno mawili tukiwa naye, nasema mambo yanaweza badilika. Anawapa mpendane kama vile mimi nilivyowapenda ninyi, ninyi nanyi mpendane vivyo hivyo. So hakuna kitu ingine Yesu alituachia. Baada ya kuja, aliharibu kazi ya adui, akaleta wokovu, akaleta kutimiza mapenzi ya Baba. Lakini neno kuu ambalo Kristo alituachia ni Bwana asifiwe. The will and the love of God ni kitu ambacho watu wanafurahia. Bwana na asifiwe. Mapenzi ya Mungu kwetu na upendo wa Mungu kwetu ni kuangalia wale ambao hawana chochote. Hakikisha unatoa tu, hata kama ni kilo moja unaiashiria. Tunaomba watoto wabarikiwe sana, wale wa meact hapa. Walikuwa na vitu na baada ya kuact nikaona wameweka unga hapa. Kumbe hawa watoto wetu wamefundishwa namna hii. Bwana atusaidie. Wameiba, walikuwa na rogeo, ni rogeo ama ni pan? Walikuwa na pan, ni pan ama ni rogeo? Ni rogeo. Haleluya. Ama hata wewe unalia. Unasema no uko nyuma na ajira. Bwana asifiwe. Unajua kama unalia ni vizuri sana. Na mimi ninalia. Nani atanitoka kwa barabara? Tusiseme the giving, lakini wewe hauna chochote cha kupeana. Na sio kukosa kwa sababu si kazi. Ni vile maisha yako kwako. Bwana na asifiwe. Amen. Uliza neighbor, wewe ndio wina kitu. Kuna kitu huko nacho. Kwa sababu tumenenewa kuhusu kusudi la Kristo kuja ni tupendane sisi kwa sisi. Na tukiwa na upendo watu watajua sisi ni Wakristo. Uliza neighbor, wewe kitu wewe kanyamu wina. Kwa jina la Yesu. Uliza neighbor, unaonaje? Amen. Neighbor, na mimi neighbor yako mwambie kwa nini uliwekwa hapa karibu na mimi leo? Labda wewe ndiwe muujiza ambao Mungu atatenda kwa maisha yangu. Haleluya. Neighbor aliye karibu na ananyamaza. Akinyamaza mimi nikiona amenyamaza na ninajua kwake, tafuata yeye kesho. Sitakwambia, I will make sure kesho ninamfuata. Nihakikishe huyu kwa nini alinyamaza? Alinyamaza akule matubu ya wiki. Tafuata yeye. Haleluya. Alijitoa kama sadaka yetu ya ukombozi. Alijitoa ili tupate upatanisho. Alijitoa tuondolewe kwa ulimwengu wa shida na dhambi. Alijitoa kama sadaka. Na sisi vile vile tujitoe kwa watu walio karibu na sisi na wale walio mbali. Amen. Na kwa sababu ya hiyo tutatafuta Januari, siku ambayo tutaleta vipawa vya kwenda kupatia watoto mayatima. Januari, Bwana asifiwe. Tuende tuwakarimie chakula Mavazi, lakini tusilete ile imeraruka. Hiyo imeraruka tuchome. Haleluya. Kuna ingine unaweza peleka hata wewe uaibike. Bwana asifiwe. Januari. Mavazi ziko pale, tunashukuru wale wanaleta pole pole. Na unaona wanaleta, hatujaitisha zile ziko pale nyuma. Maana giving, kwa sababu ya huo upendo wa Kristo, huo upendo ndio unadhibitisha sisi ni wa Kristo. Amen. Uliza neighbor, mnaonaje? Si tutaenda na nyinyi Kilimani. Fika Tarupo, unanyorosha hiyo barabara ya kwenda. Kutimiza mapenzi ya Mungu ni kuangalia wale ambao hawana nguvu, kwenda kuwatazama na kukula pamoja na wao na kufurahi pamoja na wao, hata na kucheza pamoja na wao. Ambia mwenzako, tumemaliza hiyo. Tumemaliza. Amen. Mshukuru Mungu, mwambie kuwezeshe kuwa na tendo hilo la upendo ndani ya familia yako, nje ya familia yako, kila mahali uonyeshe upendo wa Kristo. Upendo ulio wa ukweli ni kujitoa na kutoa kitu ndani mwako kile unapenda. Alitutolea Kristo. Mshukuru Bwana, mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya kumtoa Kristo.